Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kama ninavyosema, mtu akitaka kushindana na Musa siku zote kwa neno lazima upumbavu wake utajulikana. Kama Yane na Yambre walivyotaka kupingana na Musa, hawakufika mbali kwa sababu ya upuuzi wao. Amen. Maana ni watu walioharibika akili zao. Amen. Kuna ujumbe niliwahi kuona hapo tuliposema unabii wa Kariakoo umetimia, na manabii wengi wametabiri na wamesema kwamba walitabiri na imetokea. Lakini tunamwona Ebeneza anakuja anasema huo sio unabii, kwa sababu Kariakoo pale wanatoa sana kafara. Kwa sababu Kariakoo pale walikuwa wamechimba shimo, ndio maana likafanya nikadondoka, sio unabii. Sasa wewe unataka unabii utimie kwa njia gani au kwa namna gani ambayo unajua wewe? Amen. Kwa hiyo manabii wote ambao walitabiri sio sahihi. Hebu tafutie unabii wako ambao unaona ni sahihi, ambao mtu akitabiri ni wenyewe. Wewe kama una karama ya kinabii, tulia hivyo hivyo. Tulia hapo hapo sehemu yako, tulia. Uache wenye karama zao wafanye kazi. Amen. Biblia inasema unabii hauji kwa sababu ya mtu anavyotaka yeye, bali kwa sababu ya Roho anavyomuongoza. Amen. Nikikwambia unabii hapa, haijalishi mtu anakufa kwa anaumwa au anakufa kwa ajali au anakufa kwa ugonjwa au anakufa kwa kansa au anakufa kwa uzee. Mimi nikishakwambia nabii, nimesema maana yake nimeonyeshwa, nimeambiwa na Mungu, sio ninavyotaka mimi, na Mungu. Amen. Ndio maana unabii. Yaani unabii hauji vile wewe unavyotaka. Na Wakristo wengi kwa sababu wanashindwa kumsikiliza Mungu, wanashindwa kumfuata Mungu, ndio maana sasa wanataka kwenda kwa waganga na wanaenda kwa waganga kwa sababu wanataka waganga wawaambie kile wanachokitaka wao. Mungu anaweza kukuambia kile unachokitaka wewe, lakini mpaka ufikie hatua fulani, yani uwe kiwango fulani. Umeona Isaka amemuuliza Mungu, vipi tena mke wangu tena ana mimba, watoto wanapigana, vitu vinacheza tumboni, kunakuwaje? Naambia watoto ni mataifa mawili, ni kabila mbili, zitapigana tumboni mpaka maisha yao yote. Kauliza na kajibiwa. Ibrahimu alimuuliza Mungu. Sara alimwambia mume wake Ibrahimu, mfukuze huyu mwanamke, kwa sababu naona ameanza kuleta kiburi. Kwa sababu Sara ndo alimwambia Ibrahimu. Mungu alimwambia Sara utapata mimba. Sara akaona kama vile amechelewa, Mungu amechelewa kumpa. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, jichukulie upate mtoto, maana mimi nimezeeka. Kasahau alichoambiwa na Mungu. Sasa kaanza kuwa na kiburi baada ya kumzalia Ibrahimu. Mke anamwambia mfukuze, kwa sababu Yesu anamwambia amchukue ili apate mtoto, na ndio yeye anamwambia mfukuze. Ibrahimu akasema hili haliwezekani, ngoja nimuulize Mungu. Ibrahimu kamuuliza Mungu, Bwana inakuwaje? Mungu akamwambia msikize mke wako. Mungu alimjibu pale pale. Kulikuwa kuna Mungu alimjibu akamwambia msikize mkeo, maana yake mfukuze. Oh, sasa mtoto wangu huyu itakuwaje? Anambia mtoto wako binti nitamlinda, wewe mwache mwanamke aende. Amen. Kwa Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna viwango fulani, kwa sababu Ibrahimu alikuwa mzee wa imani, Isaka akapokea. Kwa hiyo kuna viwango vya imani fulani, kuna viwango, yani kuna level ya kiroho au ya daraja ya kiwango cha imani ukiwa nacho, hata ukimuuliza Mungu sasa hivi, Bwana kwa nini? Kwa hiyo Mungu anakupa majibu muda huo. Amen. Kwa hiyo wewe kwa sababu daraja lako la kiroho ni dogo, hujui mambo ya Mungu, unasema unabii wa aje? Mbona watu walikuwa wanachimba chini ndio ghorofa likadondoka? Huu sio unabii. Ndio yale yale Mungu anasema nirudieni, mnasema tukurudie kwa njia gani? Tuweke kamba mbinguni au tuweke ngazi tuje mbinguni? Maana yake muache maovu, umtafute Mungu, muombe. Muache dhambi. Unasema tupande ngazi. Naambia unabii, kuna mtu atafariki, naona mauti. Nimeshakwambia naona mauti, kuna mtu atafariki. Jengo litaanguka. Naona mauti. Unaniambia sasa amekufa kwa sababu ni mzee.
Kwani nini? Si ni mauti au? Akifa ni mzee, sio mauti. Akigongwa na gari, akifa kwa gari sio mauti. Akifa kwa ugonjwa sio mauti. Ni nini? Tuambie basi wewe. Ni nini? Amen. Siku nawaambia, ukitaka kushindana na Musa, uwe una neno lililojitosheleza. Kwa sababu Musa anaishi ndani ya neno, hayuko nje ya neno. Wewe ambaye huna uwezo, huna karama, hujui neno la Mungu, ndio unaishi nje ya neno la Mungu. Inakupasa ujifunze. Na kama unataka kujifunza, kaa hivyo hivyo. Sisi tunaendelea mbele. Utakuwa kama dondola, anakanda udongo, wenzake anakanda asali. Akimwambia njoo tukande asali, anasema najua, najua, najua. Mwisho wa siku anakanda nini? Maudongo kila siku. Tunajua historia ya dondola na nani na nyuki. Wenzao anamwambia hata njoo tukande asali huku. Yeye anajifanya mjuaji. Mimi najua. Anakanda maudongo kila siku. Baada ya kutengeneza asali. Ndio wewe sasa. Baada ya ujifunze, akamwambia njoo kujifunze kwa mjumbe wa agano, ajifanya mimi najua neno. Unatengeneza matope tu kila siku. Amen. Mungu akubariki sana.